Siku ya kesho majira fulani hivi ya saa 6 za usiku itakuwa tayari ni siku ya Jumatano, right? Harmonize anakwenda kuachia wimbo wake mpya unaoitwa I Made It akiwa amewashirikisha rapper kutokea nchini Marekani, namzungumzia Bobby Shmurda pamoja na Ben, msanii ambaye alikuwa anaunda kundi la Sauti Sol. So amewashirikisha wasanii wawili na wimbo wake unakwenda kudondoka siku ya kesho majira fulani hivi ya saa 6 za usiku. As you know, alipisha ile siku ya Ijumaa, alitangaza mwanzoni kwamba atatoa siku ya Ijumaa, ila baada ya Diamond Platnumz naye kutangaza kwamba ataachia wimbo wake ambao right now unafanya vizuri sana, naizungumzia Mapoz, siku ya Ijumaa Harmonize aka extend tarehe ya kutoa project yake hiyo mpya kwa mwaka huu 2024. So anakwenda kuiachia rasmi siku ya kesho, na sababu nadhani alikuwa anataka kuachia na video. So siku ya kesho pengine inaweza ikatoka na video ya I Made It. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Majigambo as you know ameendeleza, ameandika after I Made It, kila mtu atakuwa akashaelewa why they call me number one, kwamba baada ya kuachia project hii ya I Made It, nadhani kila mtu atanielewa sasa kwa nini watu wamekuwa wakiniita nambari moja. Lol, kiufupi nimejitenga. See you in 2 days. Kwamba kiufupi amejitenga. So watu wanahisi pengine anatuma ujumbe hapa kwa mashabiki wa Diamond Platnumz na ujumbe kwa Diamond kwamba yeye amejitenga na kadunia kake. Baada ya kuachia wimbo wake huu wa I Made It, dunia nzima sasa itajua kwa nini yeye anajiita nambari moja. Tusubirie tuone project yake itakuwaje. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Mr. MIDDL Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.